Bana, hii ni Meru24 Channel. Asante sana kwa kuendelea kushirikiana nasi. Asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Usisahau kufanya hivyo popote pale ulipo bana. Hii ni kamati ya maadili chini ya mwenyekiti kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Of course bana, leo hii pia tuko vizuri. Na leo tupo na wale watu ambao wao wanajifanyaga ni marafiki kwenye maisha yako, ukawaamini, ukawapa nafasi, ukawakubali, kumbe ending of the day wao ndo sosi ya kukukwamisha katika kila ambacho unakifanya. Sasa wakati mwingine unaweza kumuona mtu ni mzuri sana au ukamwamini sana, kumbe yeye kwako ni mbaya kuliko unavyodhani wewe. Hii imekaje ndani ya mwenyekiti na mwalimu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha? Ako na mengi sana juu ya hili, karibu tumsikilize.
Biblia inasema mala Ibilisi akamwacha kitambo kidogo, malaika wakaja wakafanya nini?
Yes. Amen. Wakamtumikia.
Wakamtumikia.
Yes.
Una ushindani kwenye maisha yako.
Ni kweli kabisa.
Duniani umeandaliwa malaika wa kukusaidia, ni binadamu kabisa, ambao wataona kilichoko ndani yako, watakujua katika uhalisia wako.
Yes. Wasaidizi. Yes. Amen. Amina.
Unajua kinachowafanya watu wasifanikiwe ni kuaminika.
Ni kweli kabisa.
Watu wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu.
Ni kweli.
Watu wamevaa ngozi ya kondoo lakini ni chui, ndani ni nyoka.
Chui. Ni kweli.
Huu mwili una kimvuli cha binadamu lakini ndani kilichopo ndani.
Ndani.
Geukia jirani muulize nini kimetulia huko ndani.
Nini kimetulia huko ndani?
We uko hapa, wenzako wanawaza kula nyama za watu leo usiku, uko naye hapa kunywa damu za watu, anawaza kukusababishia ajali, anawaza mabaya.
Ni kweli, ni kweli kabisa kabisa kabisa. Yes.
Hapo ulipo mwili huu kava ya nje imeficha.
Yes.
Jiamini peke yako, usiamini mtu mwingine.
Amina.
Kama Mungu amekupa moyo safi, amekupa na roho iliyo njema iliyotulia ndani yako, mshukuru Mungu.
Amen. Yes. Sante Bwana. Yes.
Sio watu wote wanafanana.
Amen.
Wengine wamevaa kava ngozi ya kondoo, ndani wanachokuwazia ungekijua, usingekaa nao, usingekula nao.
Yes. Mbwa mwitu. Yes. Yes.
Lakini kuna watu ambao mwili ni binadamu lakini ndani ni malaika,
Wapo.
na anakusaidia bila gharama yoyote,
Amen.
kwa sababu Mungu amemtuma kuvusha akutoe mahali ulipo.
Amen.
Uko tayari leo kupokea hiyo roho?
Nipo tayari.
Utakapojitambua wewe rasmi kuanzia leo, Mungu atakuletea watu wa kufanana na wewe.
Yes. Amen.
Mungu haletagi watu ambao walio tofauti na wewe. Adamu alisema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, manake atakuwa malaika kama wewe mwenyewe jinsi ulivyo.
Yes.
Sema amina nzuri sana.
Amen. Amina.
Piga amina ya radi wewe.
Amen.